Hatimaye ndege ya shirika la Precision Air iliyozama Novemba 6 kwenye ziwa Victoria ikiwa inatua imeweza kuopolewa kutoka kwenye maji. Kama unavyoona video hizi ambazo zinaonekana hapa, ni moja kati ya tukio ambalo liligusa hisia za watu wengi sana, na ndege hii iliweza kusababisha vifo vya watu 19 ambao waliweza kupoteza maisha yao, na kila mmoja nafikiri ameshaiona taarifa zaidi ambayo zilikuwa zinaendelea, na msemaji mkuu wa serikali ameweza kutoa neno kuhusiana na uchunguzi ambao unaendelea baada ya ndege hii kuanguka kwenye ziwa Victoria mita 100 tu ikiwa imekaribia kushuka kwenye uwanja wa ndege huko Bukoba. Taratibu mbalimbali za kuivuta ndege hiyo ziliweza kufanyika na tuliona namna ambavyo mitumbwi na watu ambao walikuwa karibu waliweza kuhangaika kuweza kuivuta ndege hii ambayo iliweza kuanguka kwenye maji wakati wa kutua. Na wakati tunatafuta chanzo cha kuanguka kwa ndege hii kwa mara ya kwanza tuliambiwa ni kutokana na hali ya hewa ambayo ilikuwa inaendelea huko, hali ya hewa ya mvua, ukungu mkubwa ambao ulikuwepo wakati wa ndege hiyo inashuka. Na kwa taarifa za watu ambao waliweza kunusurika kifo wameweza kutuambia kuhusiana na namna ambavyo rubani aliweza kuwaambia kwamba huenda ikishindikana kushuka ndege hiyo basi watarudi tena jijini Mwanza, lakini mwisho wa siku kilitokea ambacho kimeweza kutokea. Basi taratibu za kuitoa ndege hiyo ndani ya maji zimefanyika, na kama ambavyo nimekuwekea hii video zinaonyesha kabisa wazi serikali imeweza kufanya kazi ya ziada kuweza kuitoa ndege hii ya Precision Air, kampuni ambalo linafanya vizuri kwenye usafirishaji, na imeweza kufanikiwa kutoka. Na kwa sasa tunaendelea kusubiri taarifa zaidi, uchunguzi kama ambavyo msemaji mkuu wa serikali alivyotoa maelezo kuhusiana na namna ambavyo wataendelea kufanya uchunguzi na namna ambavyo baadhi ya mambo yanaendelea kuhusiana na ajali hii ya ndege ambayo imeweza kutokea Tanzania na imeweza kupoteza watu 19 ambao wameweza kupoteza maisha yao. Kwa hiyo endelea kuungana nasi hapa kwa matukio zaidi na namna ambavyo taarifa zitazidi kutufikia, nasi pia tutazidi kusogezea taarifa hizo kuhusiana na ajali hii ya ndege ambayo imeweza kuwagusa Watanzania wengi sana, na mpaka sasa hivi familia mbalimbali zimeendelea kuaga miili yao, na tumeona jinsi ambavyo taarifa hizo tumekuwa tukikusogezea hapa na namna ambavyo watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na tukio hili zima ambalo limeweza kuwagusa watu mbalimbali, akiwepo Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye naye pia ameweza kuonekana kuguswa zaidi na kumsaidia au kumpa nafasi kijana Majaliwa ambaye yeye aliweza kujitosa kwenye maji na kwenda kuwafungulia mlango abiria ambao walikuwa kwenye ndege hiyo ya Precision Air. Endelea kubaki na sisi hapa kwa habari zaidi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram ili kuendelea kupata update.